وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana kama ilivyokuwa ada yetu masala mbalimbali ya dini yetu. Siku yetu hii ya leo, siku ya Jumanne, huwa tunasomeana masala ya fiqh, na ndio tupo katika mlango wa swala kuzielezea nguzo za swala. Tupo mwisho mwisho kukamilisha nguzo hii ya swala, ambapo kwa kaul ilo rajih na wengi wanachuoni wakasema nguzo za swala ni 13 kwa 14. 13 kwa maana ukiiweka mbali atumanina. Kwa hiyo atumanina ni nguzo, baadhi ya maulama wameingiza katika nguzo zingine zote, na baadhi ya maulama wameifanya ni arruknul mustaqil, ni nguzo yenye kujitegemea, na wengine wamezidisha mpaka kufikia nguzo 21 za swala, lakini common ni hizi 13 na ndio zinatakiwa zijulikane kwa ujumla. Leo tuko katika nguzo ya 10, tumemaliza nguzo ya 9, nayo ilikuwa ni at-tashahhud al-akhir. Katika nguzo 13 leo tuko nguzo ya 10, nayo inasema al-qu'udu fi tashahhud al-akhir, kule kukaa katika kitako cha mwisho, kukaa kwa ajili ya tashahhud ya mwisho ni nguzo. Ikitokezea mfano ukasoma tashahudi hali ya kuwa umesimama, basi swala yako batil, haisihi, lazima ukae ndio usome tashahudi. Fa in ajaza an qira'ati tashahudi, ikiwa mtu atashindwa hata kusoma mfano ile tashahudi yenyewe akashindwa kusoma, wajaba alayhi alqu'udu biqadrihi, itampasa yeye kukaa kile kitako japo kwa kiasi cha kusoma tashahudi. Lakini hali zinachukuliwa kwa baadhi ya waumini wanakuwa hawajajua mashiko ya swala, lakini hawezi wakaambiwa kwa kuwa wewe hujajua swala usiswali. Hapana, swala anasameheka mtu ambaye sio na akili tu, si kwa maradhi, si kwa sababu nyingine yote. Utaswali kidharura dharura mpaka uje katika hali ya sawa. Kwa hiyo ikiwa mtu ameshindwa kusoma, basi atakaa kitako kile kwa kiasi kidogo cha tashahudi akhir. Hiyo ndio nguzo ya 10, kukaa kwa ajili ya tashahudi akhir. Nguzo ya 11, arruknu alhadi ashara, nguzo ya 11 ni as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi, ni kumswalia au kumtakia rehema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihi, katika nini?
Alaihi wa alihi wasallam.
Katika at-tashahhudul akhir. Tashahhudul akhir ni wajib, ni nguzo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ile ya kwanza ya mwanzo sio nguzo, ni sunna. Tashahhudul awwal sio nguzo, ni sunna. Lakini at-tashahhudul akhir, tashahhud ya mwisho, kumswalia yenyewe ni nguzo, na kumswalia Mtume ndani yake nguzo pia. Ndio maana kwamba mara nyingine panasemwa mtu yoyote, kama alivyosema Shafi kwamba swala ya juu yenu nyinyi, anazungumzia Ahlul-Bait kwa maana shafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zake alizohimiza kwamba la tusallu alayya salatul fatra, msiniswalie mimi swala ambayo ilikumkia iliyokatika mkia. Alipouliza fa kaifa dhalika ya Rasulullah, akasema swali ma'al ali, yani nisalie pamoja na ali zangu, yani Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa Ya kumtukuza Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sasa kuwasalia ali zake ndiyo swala ya ukamilifu. Sasa Imam Shafi akawa anawaambia kwamba swala juu yenu nyinyi ni lazima kama ilivyoteremka katika mapokezi, na asiyoswalieni nyinyi ali, maana yake pia hana swala, kwa maana kwamba kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ali zake ni nguzo katika nguzo za swala, na hii hakuna khilafu yoyote. Ndio maana tukasema tunapenda kueleza nguzo ambazo 13 ambazo maulama wote wamezikubalia, ama hizo nyingine za ziada wamekhtalifiana. Kwa hiyo tujue swala la Nabii sallallahu alaihi wasallam ni nguzo katika nguzo za swala, lazima umswalie, na ina shuruti zake katika hiyo tashahudu ya mwisho, lakini sharti zake ni kama zile tulizoeleza katika tashahudul akhir, kwamba nafsu shuruti fi tashahudul akhir ambayo tulizieleza shuruti zake ni an yasiha ma qablahu, an yakuna bil arabia, kwamba iwe kwa Kiarabu, huwezi kumswalia Mtume kwa ile unavyotaka wewe mwenyewe kwa lugha nyingine yote, hapana, lazima iwe hivyo. Pia muraati hurufahu, kuzichunga zile herufi zake, muraati tashdidatihi, kuzichunga shada zake, adamu lahni mukhil bil maana, kukosekana kosa linaharibu maana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuswaliwa. Ayusmia nafsahu, aisikilize nafsi yake, aisikizishe nafsi yake kile kisomo cha salatu ala nabii. Ayati bihi qa'idan, ailete ile salatu ala nabii hali ya kuwa amekaa. Akileta salatu nabii hali ya kuwa amesimama hakuna, kisha muwalati. Alafu salatu ala nabii katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna uchache wake na wingi wake, kuna aqalluha na akmaluha. Kwa nini maulama mara nyingi wanapenda kueleza namna hii? Mara nyingine mtu anakuwa katika situation ambayo huwezi kufanya kila kitu kwa ukamilifu. Kwa hiyo basi, kwa kuwa ni wajibu kumswalia, ni nguzo ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi zake, wakatuwekea mifumo kwamba kiwango hichi kitatosheleza kwa uchache na kiwango hichi kitatosheleza ukitaka kufanya kwa ukamilifu. Kwa hiyo aqaluha, baada ya kushamaliza tashahudi akhir, utamswalia Mtume kwa namna hii, Allahumma salli ala Muhammad. Hiyo ndo iliyokuwa fardhu. Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu teremsha amani kwa Mtume Muhammad. Hivyo ndivyotakiwa. Kwa hiyo ukizidisha hapo, hiyo ndio ufupi kabisa, haina kutaja ali, haina kutaja chochote. Wewe utasema Allahumma salli ala Muhammad kwa ufupi, kisha unanyanyuka unaendelea na mengine. Ama kwa ukamilifu wake sasa, inavyotakiwa baada ya kushamaliza tashahudul akhir, utakiwa pia umswalie Mtume pale. Ukiishia tashahudul akhir ukanyanyuka, maana yake swala yako batili, nguzo haijatimia. Unatakiwa uswali kama ifuatavyo kwa ukamilifu wake na kwa adabu yake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Na kuna mapokezi mengi sana imekuja katika salatu Ibrahimia. Kuna mapokezi ya ziada, kuna mapokezi ya ufupi. Almuradi maulama wameafikiana swala iliyokubalika kuswali kumswalia Mtume ndani ya swala ni salatu Ibrahimia. Ukiwa unataka kufanya kwa ukamilifu utazama salatu Ibrahimia. Kuna swala lafzi ambayo ilipokewa na Muslim na wengineo kwamba kila awamu ya swala kuna fil alamin innaka Hamidum Majid, na kuna baadhi ya riwaya nyingine zimepokewa fil alamin innaka Hamidum Majid iko mwisho kabisa ukimaliza. Kuna riwaya zimepokewa hakuna lafzi ya sayyidina, kuna riwaya zimepokea zipo lafzi ya sayyidina. Ashabu wasi, hakuna haja ya kukandamizana kulazimishana kwamba kwa nini unatia sayyidina bwana. Riwaya zipo zimesihi, sio kwa moja kwa moja ikiwa hadithi iko kwenye Bukhari na Muslim ndio basi tumie hizo. Sunan pia, na sunan zimeitwa sunan kwa sababu zimepanga ile mipango kifiki, ndio maana zikaitwa sunan. Yani kwa watu wenye elimu ya hadithi wanajua nini kiitwa musannaf, nini kiitwa musnad, nini kiitwa sunan.
Nini ikiitwa marasil, namna wanakuwa wanajua wenyewe watu wa ilmu hadithi. Sasa pia katika sunani hizi zimepokewa riwaya kwamba ndani yake iko lafdhi ya takrim, ya ta'dhim, kumtukuza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio adab, hii ndio adab, kwa sababu innahu basharun la kal bashar, hatuwezi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukamfanisha na mtu mwingine yote. Ukiulizwa sababu ndio riwaya imekuja hivi, basi la tataaqal wewe kwamba hauna akili ya kuwa kwamba aliyokuletea dini hii nani, anatakiwa kuheshimiwa kwa kiwango gani? Kwa sababu mara nyingine wanasema mwenyewe Mtume sasa kataka aswaliwe hivi. Hivi ndio logic ilivyo. Mtu mwenye akili hapendi au hataki kusifiwa. Sasa nisifieni jamani, hawezi kusema namna hiyo. Lakini wewe ambaye ulioletewa jambo ni katika good attitude kuwa wewe ni mtu wa kushukuru. Kwa hiyo mtu wa kushukuru maana yake kwamba utakuwa unafanya namna ile iliyokuwa nzuri ya kumsifu, ya kumshukuru yule mtu ambaye kuletea jambo la wema. Na zipo riwaya nyingine mbalimbali, mwenyewe Mtume swalla salam akajitaja kwa lafdhi ya as-sayyid, ambayo sio uwanja wake kufanya istidlal, bali ni mambo huwa yanazungumzwa. Kwa hiyo ikitokea katika darasa kama hivi, basi tunatanabaishana kwamba sio mambo ya kupingana sana, kwa sababu riwaya zimepokewa zipo kwamba Mtume swalla salam pia naye amesema kama katika riwaya ya Abu Daud na wengineo kwamba ana sayyid walad Adam wala fakhra, mimi ni bwana wa watoto wa Adam. Nabii Adam na watoto wake, basi mimi ndio bwana wao, yaani ndio mtukufu wao, ndio mkubwa wao. Kwa hiyo sisi kufanya adab kumwambia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad haijakuwa kosa lolote, bali ni ile tu ushabiki na ufahamu ambao uliokuwa finyu, kwa sababu haiharibu, bali ndio inatengeneza, na haiwezekani kwamba tumfanyie Mtume swalla salam kama mtu mwingine, kwa sababu yeye ni kama alivyosema, qul innama ana basharun mithlukum, lakini difference between us and him ni nini? Ni yuha ilayya. Hiyo ni tofauti, kwamba mtume anatoa wahi, unatoa wahi kwamba kama wewe haiwezekani. Kwa hiyo lazima tufanye namna ya kumheshimu, na kile unavyomheshimu wewe Mtume swalla salam ndio unapata daraja zaidi. Wasala man wasala bilhurma wa saqata man saqata bitarki hurma, wamepata daraja za juu za juu kwa sababu ya kuheshimu, na wameshuka watu wamepomoka daraja, hawakuwa na chochote pamoja na ilmu zao kwa sababu ya kuacha heshima. Kwa hiyo hii ndio lafdhi ambayo musannif katika kitabu chake amependelea kuitaja lafdhi kama hii ya kumswalia Mtume kwa ukamilifu wake, kwamba Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ukishamaliza hapo, hiyo ni nguzo. Kuna vitu vya sunna vinaendelea sasa, dua, jiombea mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu akusamehe, Allahumma ighfir ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu ila akhiri, ikifika wakati wake tutabainisha. Kwa hiyo hiyo ni nguzo katika nguzo za swala kumswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na hali zake. Kwa uchache, Allahumma salli ala Muhammad, kwa ukamilifu salatu Ibrahimia kwa ayi sigha allati jaat, kwa sigha yote ambayo imekuja katika riwaya za watu hadithi. Hiyo ni nguzo ya 11.